Natumai hali yako ni njema na karibu tena msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi hii ya Sitasahau Usiku Ule, ambayo hii leo inabisha hodi katika sehemu yake ya 4. Kukualika ni mtunzi pia msimulizi wako Leonard Mubali, nasema kaa kando kwa utendeti usikie mwendelezo. Usiku uliofuata baada ya kukamatwa kwa Lutengano,hali ilikuwa tofauti sana katika kijiji cha Igalangala, ambapo watu makundi kwa makundi kwa siri walijadiliana sana juu ya swala hilo, wakidokezana kuwa ingelikuwa furaha kama wangelikamatwa wote waliohusika kutekeleza mauaji ya mzee Nyalile. Taharuki na tetesi vilizidi kuenea kijijini Igalangala kama moshi. Watu walizungumza kwa sauti ya chini chini, wengine kwa mshangao, wengine kwa hofu. Hasa wale waliokuwa na siri hiyo nzito moyoni mwao walianza kuhisi hukumu hivi kwamba huenda haya yasingelitokea kama wangeweza kutoa ushirikiano mapema. Lutengano alipokuwa akiendelea kuhojiwa pale kituoni, alipaona sasa kwamba mambo yamebadilika, kwani aliona hali inamzidia, wana ushahidi wa kila kitu. Akaamua kufunguka na kusema kila kitu. Sikuwa peke yangu, alikiri kwa sauti ya kutetemeka. Niliwashirikisha watu wengine wawili, walinisaidia kupanga na wakahakikisha mzee Nyalile na mke wake hawabaki hai. Kauli hiyo ilizidisha msisimko wa uchungu kwa polisi. Polisi waliandika majina na maelezo kwa kina ya washiriki wengine hao ambao walikuwa ni vijana kutoka kijiji jirani, mmoja akijulikana kwa jina la Majuto na mwingine akijulikana kwa jina la Makwapa. Vijana hao wote wawili waliwahi ajiriwa kwa muda mfupi na Lutengano kwenye shughuli za kilimo. Wakati polisi wakianza msako wa kuwakamata washukiwa hao, taarifa ziliwafikia Majuto na Makwapa kupitia mmoja wa marafiki zao wa karibu aliyekuwa amesikia minong'ono hiyo ya chini kwa chini. Kama ujuavyo, sikio halilali njaa. Usiku huo huo walikutana vichochoroni wakisemezana kwa sauti za kunong'ona na zenye hofu, wakifikiria wafanye nini, ikiwemo swala zima la kwamba ikiwezekana watoroke kabisa kijijini Ligalangala. Hatuna muda wa kupoteza hapa Majuto, alisema Makwapa akitazama pande zote kwa wasiwasi, kana kwamba amemuona mtu anayewafuatilia labda. Ukisubiri mpaka asubuhi watakukamata. Tuchukue njia ya mtoni, tupitie njia za migombani kule hadi tufike barabara ya zamani ya reli. Kutoka hapo tutapanda gari hao twende Kigoma. Tutafaulu kweli? Majuto aliuliza kwa sauti ya woga, akionekana kupoteza matumaini kabisa. Tunaweza, tujaribu, ila tusigawanyike. Lakini hawakujua kuwa polisi walikuwa tayari wameweka mtego. Afande Baraka aliyekuwa akisimamia upelelezi wa jambo hili alikuwa ameshapanga kikosi maalum kufunga njia kuu za kutoka kijijini Ligalangala na hasa kuelekea upande wa mashariki na magharibi kule. Wakiwa njiani, Majuto na Makwapa waligawanyika bila kupenda. Majuto alishikwa na hofu baada ya kusikia honi ya gari la polisi kwa mbali, na akajaribu kukimbia akajificha kichakani. Lakini Makwapa kwa ujasiri wa ajabu alisogea kwa mwendo wa kasi pembeni kupitia njia ya zamani ya wahamiaji, njia ambayo ilikuwa haijatumika kwa miaka mingi, na akatokomea zake.
Saa chache baadaye polisi walifanikiwa kumkamata Majuto akiwa amejificha kwenye kichaka karibu na mto kama kuku. Alilia sana Majuto kama mtoto mdogo, na hasa alipoona pingu mpya ziking'aa kabisa zinaning'inizwa mikononi mwake. Alilia si kwa uchungu wa kukamatwa tu, bali kwa kuitafakari hukumu itakayowakabili na kuanza kuwaza kuwa ni kwa nini aliingia katika mkumbo ama mtego wa kuweza kufanya jambo baya namna hiyo. Ama kwa hakika wazungu walikwisha kusema it was too late. Alikuwa amechelewa kutafakari hayo. Makwapa kwa upande mwingine aliweza kuvuka mpaka wa kijiji hicho kupotea kabisa. Take this. Makwapa kwa upande mwingine aliweza kuvuka mpaka wa kijiji na kupotea kabisa. Polisi walitoa taarifa kwa vituo vya karibu, lakini tayari alikuwa amepotea gizani kama kivuli vile kinavyotoweka. Habari za kukamatwa kwa Majuto na kutoroka kwa Makwapa zilifika kituo cha polisi. Mliti alipata taarifa hizo akiwa na mdogo wake Nasra wakipata chakula cha jioni. Ghafla wakashiba na kupoteza hamu kabisa ya kuendelea kula, na hasa Mliti, maana mdogo wake yeye alikuwa bado haelewielewi nini kinaendelea. Msikilizaji wangu, wamewakamata? Aliuliza kwa sauti ya chini Mliti. Ndiyo, mmoja wao alijibu. Huyo alikuwa ni Koplo Zawadi. Na tutaendelea kuwatafuta wote Mliti, usijali, halitasalia jiwe juu ya jiwe, alisisitiza Koplo Zawadi. Haki lazima itendeke Mliti. Mliti alitabasamu, tabasamu ambalo tafsiri yake sio kwamba kwa furaha, lakini ni tabasamu ambayo ina ahadi ndani yake. Mliti alitazama usoni mwa mdogo wake Nasra, kisha akasema kwa sauti ya utulivu uliogubikwa na huzuni ndani yake, ni kama ndoto mbaya isiyoisha, lakini najua mwisho wake unakuja na nitashuhudia. Japo mdogo wake wala hakujua anaambiwa jambo gani, ila aliyasikia maneno hayo. Siku iliyofuata, msikilizaji wangu, kijiji cha Igalangala kilikaa kimya kabisa. Kile kilichokuwa gumzo la siku hiyo kijijini hapo, kwanza kabisa ni kile kilichotokea. Lutengano yupo ndani, woga ukatawala, maswali yasiyo majibu yakatawala. Lakini kwa upande wa pili, polisi waliongeza jitihada pia. Uchunguzi sasa ulikuwa sio tu wa kutafuta wahusika, bali pia kujenga kesi hiyo itaendeshwa vipi ili kuhakikisha kwamba haki inatendeka na hawa washukiwa ama waliohusika wanapata adhabu sawa sawa na kile walichokifanya. Mzee mmoja aliyewahi kugombana na mzee Nyalile kwenye ugomvi wa kawaida tu huko kwenye pombe, alionekana na yeye kukumbwa na wasiwasi, lakini polisi wala hawakuhangaika na yeye, maana walikuwa wanajua kila kitu kwamba wao ziligombana pombe tu na hakuna alichokuwa ameshiriki. Na kwa Mliti vita ya ndani ya moyo wake iliendelea, akijiapisha kwamba nitakapokuwa mkubwa nifanye jambo. Wala alijisemea siwezi kusamehe kwa hili wala kusahau. Lakini aliamua kuishi kwa ajili ya Nasra, maana angeweza hata kuamua na yeye ajiue. Mawazo hayo yalikuwa yanakuja kwa ajili ya uchungu wa wazazi wake, lakini kwa kile alichokiamini na kwamba yeye amekuwa nguzo kwa mdogo wake Nasra, akasema yafaa nini mimi niondoke tena, mdogo wangu abaki akihangaika duniani.
Lakini Afande Baraka mara kwa mara alikuwa akizungumza na Mliti akisema, Mliti usijali, maisha yatakuwepo tu na hakuna kinachoweza kufunika ukweli huu, na kuapia na mimi ndiye nayesimamia swala hili. Maneno hayo yalimfariji kidogo Mliti, lakini hakukuwa na faraja inayoweza kufidia kupoteza wazazi wake wawili, tena ati kwa siku moja. Usikose sehemu ya 5 ya simulizi hii isemayo Sitasahau Usiku Ule. Lakini pia kuwa wa kwanza kupata mwendelezo kila tunapoweka simulizi mpya ama sehemu mpya kwa kusubscribe channel hii inayoitwa Riwaya za Leonard Mubali. Kukualika ni nduguyo mtunzi pia msimulizi wako Leonard Mubali. Nasema dunia hii ina siri kubwa katika mawazo ya mtu. Anaweza kavaa suti kumbe anawaza kuua. Na kuaga kutoka katika sehemu hii nikisema uwe na siku njema na utu wema. Kwa heri.